Mwanamume anaweza kumuosha mwanamke?
Mwanamume aweza,
Kumuosha mwanamke?
yani mwanamke yoyote, si ndio?
Mwanamume yoyote akaweza kumuosha mwanamke yoyote.
Hapa kuna kauli tatu.
Naam.
Kuna kauli tatu. Mwanamke humuosha mwanamume na mwanamume humuosha mwanamke, ni kaul Malik wal mashhur fi madhhabi ash-Shafi'i. Lakini kumuosha kwake humuosha juu ya nguo wakati atakapokuwa mwanamke amekosa wa kumuosha.
Naam.
Mwanamume aweza kumuosha mwanamke ikiwa mwanamke amekosa kumuosha, lakini juu ya nguo. Hiyo ni kauli ya kwanza.
Naam.
Na mwanamke aweza kumuosha mwanamume ikiwa mwanamke amekosa wa kumuosha, lakini juu ya nguo.
Ya nguo, tayib.
Hiyo ni kauli ya Malik na mashuhuri katika madhhabu ya Imamu Shafi. Kauli ya pili, Yusuf, mwanamke hamuoshi mume wala mwanamume hamuoshi mwanamke, ila humtayamumisha, kutayamam.
Naam. Mke. Tayib.
Shafahamiana? Ni kauli ya Abu Hanifa na Malik na Ahmad ibn Hanbali. Shafahamiana, si ndio? Kwamba haoshwi mwanamume, hamoshi mke wala mke hamoshi mwanamume, isipokuwa mtayamumisha, tayammum. Shafahamiana, si ndio?
Tayib.
Ya kwanza, ikiwa amekosa mke wa kumuosha mwanamke, ataoshwa na mwanamume juu ya nguo.
Naam.
Na mwanamume amekosa kumuosha mwanamume, mwanamke ambaye kwamba ni maharim ajnabi, atamuosha hata kama maharim, atamuosha juu ya nini? Ya nguo. Kauli ya pili, haoshi mwanamke na mwanamume wala mwanamume haoshwi na nani?
Na mwanamke.
Na mwanamke, atatayamumishwa.
Tayib.
Kauli ya tatu, mwanamke humuosha mwanamume, lakini mwanamume hamuoshi.
Naam. Mwanamke.
Akatolea hoja gani kauli ya tatu? Akasema hata katika Qur'ani akasema, idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'il hijab, wanapoomba mkiutaka kitu kwa wao basi wao kuwe na pazia.
Nyuma yao.
Sasa kule kuwa na pazia nyuma ya katikati yenu ni maana wewe usihufai kumuona nani? Mwanamke. Shafahamiana, hufai kumuosha sasa hapa kwa kauli hiyo.
Naam.
Lakini kwamba yeye hakukatazwa kuona wewe, afaa kunini? Kuosha. Lakini kauli yenye nguvu katika hizi tatu, Yusuf, haoshi, bali mume atamtayamumisha mwanamke na mwanamke atamtayamumisha nani?
Naam.
Mwanamume. Umeelewa? Tayammum.
Tayib.
Haoshi juu ya nguo, shafahamiana, wala mwanamke hamuoshi mume kwa kauli ya pili. Kauli hii ni ya katikati, ni kwamba mwanamke wakati amekufa na hakuna kumuosha isipokuwa mwanamume ajnabi, basi yule mwanamume atamfanyia tayammum yule mwanamke.
Wajib ni tayammum.
Tayammum. Au mwanamke atakuja kumfanyia tayammum nani?
Mwanamume.
Mwanamke.
Mwanamume.
Mwanamume.
Tayib.
Hiyo ndio kauli ya pili ambayo kwamba wakati anapokosekaniwa mwenye kumuosha mume au anapokosekaniwa mwenye kuosha mwanamke, basi kilichobaki ni kutayamumishwa tu wote.